Wa kitaifa wa chama cha ODM na gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ameshtumu vikali baadhi ya viongozi kwa kuvuruga maandamano ya amani ya Gen Z Jumatano iliyopita. Wanga amenyoshea kidole cha lawama aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua kwa matamshi yake ambayo anadai yanaweza kuligawanya taifa. Viongozi hao wamewarai wananchi kudumisha amani na utulivu ili kuipa serikali nafasi ya kutimiza ahadi zake.
That even we as an ODM party have done demonstrations in this country in line with the Constitution of Kenya, peaceably and unarmed. And sometimes we were provoked by police. In fact, police killed some of our people during that time. And what we did, we went by the Constitution and took these matters to court. There is no time that people who are claiming to be demonstrating under the Constitution can turn into anarchists under your instruction and burn down police stations and burn down courts in this country and beat up policemen and women. It has never happened.